Leo Tiffah anatimiza miaka 8 na alizaliwa tarehe kama ya leo mwezi wa 8 2015, tarehe 6 mwezi wa 8 2015. Miaka 8 tayari imepita, lakini kwa wale wote ambao wamekuwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa familia hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zari, ni kama juzi tu, kwa sababu tunakumbuka namna ambavyo Tiffah alizaliwa, namna ambavyo Tanzania nzima na Afrika kiujumla ilichafuka baada tu ya kusikia kwamba Diamond Platnumz amepata mtoto wa kwanza, na mtoto huyu ni wa kike ambaye anaitwa Tiffah. Lakini pia huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza na mtoto wa pekee wa Zari the Boss Lady wa kike. Hivyo ni jambo ambalo kiukweli kabisa ilikuwa ni jambo la furaha sana kwamba Diamond Platnumz amejipatia mtoto wa kwanza, lakini kwa Zari amejipatia mtoto wa kwanza wa kike, na mpaka sasa hivi kwa Zari ninaweza kusema kwamba ni mtoto wa pekee wa kike, na kwa Diamond Platnumz pia ni mtoto wa pekee wa kike. Hivyo utaona namna gani ambavyo Tiffah anakubalika vizuri pande zote mbili, anakubalika kwa baba kwa sababu yeye ndio mtoto wa pekee wa kike, lakini pia anakubalika upande wa mama ambaye pia ni mtoto wa kike peke yake. Sasa bwana, kuna picha mbalimbali ambazo zimepigwa kwa ajili ya photoshoot ya Tiffah, na picha hizi zimeleta gumzo. Unajua tushazoea kuona picha za watoto wa mastaa mbalimbali, kwa mfano watoto wa Hamisa Mobetto wamepiga picha za hapa na pale, lakini pia watoto wa Tanasha Donna na vitu kama mtoto wa Tanasha Donna na vitu kama hivyo. Lakini picha hizi ambazo Zari ameziposti leo, picha za Tiffah zimezua gumzo kubwa sana. Watu wengi wanasema Zari, umefanya Watanzania wengi tushangae, umefanya mashabiki zako wengi tushangae kwa picha hizi za Tiffah. Unajua maandalizi ya birthday ya Tiffah hayakuanza leo. Maandalizi haya yalianza kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8. Tarehe 3 mwezi wa 8 kwenye Snapchat ya Zari kuna video mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti alikuwa anamrekodi Tiffah akiwa photoshoot kwa ajili ya kupiga picha hivyo za birthday na vitu kama hivyo, lakini mazingira yale ambayo Tiffah alikuwa anapigia picha ni tofauti kabisa na picha hizi ambazo zimeonekana sasa baada ya Zari kuposti picha hizi, lakini pia Tiffah ameposti picha hizi kupitia Instagram. Watu wengi wanampa 100% huyo ambaye amezipiga hizi picha kwa sababu ni picha nzuri. Hata kama editing, kuna hii hapa comment ambayo nimeisoma Instagram inasema huyu aliye edit hizi picha za Tiffah angefaa vizuri kabisa kuedit maisha yangu. Hiyo ni comment ambayo nimekutana nazo moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wengi sana wanampongeza huyu mpiga picha kwa sababu ni picha ambazo zimeingia Instagram na zimetetemesha kweli kweli. Yani kila mmoja ametetemeka, na si picha ambazo tumeshazoea labda Hamisa Mobetto amepiga picha na vitu kama hivyo, au Tanasha Donna amepiga picha ametupia Instagram za mtoto wake. Hizi picha za Zari za leo ni za tofauti kabisa. Ni picha ambazo kiukweli zimekaa kishua, ni picha ambazo kiukweli kabisa zimekaa kigarama. Hilo ndio jambo ambalo Zari anasifiwa na watu wengi wanasema kwamba kila kitu ambacho Zari anakifanya anahakikisha kwamba kinakuwa very classic. Hivyo kwa mwaka huu wa 2023 kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Zari amejitahidi sana kuhakikisha kwamba birthday ya Tiffah ndio imekuwa birthday funiko kati ya watoto wote wa masuperstar hapa Tanzania. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wameshangazwa na muonekano wa picha hizi za Tiffah. Lakini pia tunasubiri kuona birthday ya Dylan itakuwaje, kwa sababu Dylan alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8. Hivyo siku ya kesho kutwa hapana ni 8 ndio itakuwa birthday ya Dylan. Hivyo tunasubiri kwa hamu sana kuona kwamba itakuwaje, lakini kwa Tiffah tu hadi hapa tumenyosha mikono, kwa sababu picha kama hizi ni picha za maana, ni picha kali na picha nzito kabisa ambazo ukitazama lazima uweze ukarudia kuona kwamba hizi picha zimekuwaje. Watu wengi sana wanampongeza mpiga picha, lakini pia zaidi zaidi wanampongeza Zari kwa namna ambavyo anaishi lifestyle yake ambavyo ameweka iwe classic na vitu kama hivyo. Tukutane kwa pamoja na utaweza kuandika comment yako yoyote hapo chini kuhusiana na picha hizi za Tiffah siku yake ya birthday. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.